Naam, na tunarejea katika taarifa yetu ambayo inatoa kauli ya OCPD wa Kilimani Michael Muchiri akizungumza mauaji ya David Carlington.
Uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi, na hilo Josephine Wangari Njeri amelibaini kwa kina sasa, kwani ni siku ya nne tangu kutia chochote kinywani pindi tu anapofungua macho na kuona jezi hizi za mpira ukutani mwa nyumba ya mwanawe ambaye hayupo tena.
Innocence ya huyo mtoto na kuuawa, kuambiwa ni mwizi, hiyo ndio inanikera zaidi.
Carlington Maina, mwanafunzi wa masomo ya uhandisi katika chuo kikuu cha Leeds huko Uingereza, alipigwa risasi na kufariki siku 3 kabla ya Krismasi mwendo wa saa 8 asubuhi.
Tukitoka huko Vida tunateremka home, ndo tuko mahali tumesimama, tunaongea about the game venye ilikuwa nini. Sasa ndo huyo askari akakuja akiwa peke yake mara ya kwanza, akapanda hata hakutuongelesha. Sasa kurudi ndo akarudi wakiwa wawili na wako na uniform, hata hakutuongelesha, akacock tu gun, akatuambia tulale chini. Ndo mmoja wetu akapiga magoti, si wengine tulikuwa tu tumesimama. Mmoja wetu akapiga magoti akainua mikono juu. Sasa hiyo nyakati ya kumweka pingu, kuna mmoja alikuwa drunk, hiyo niko sure, kuna mmoja alikuwa drunk, akapiga tu risasi anyhow.
Kulingana na rafikiye, huenda njia aliyoifuata Maina alipotoroka ilikuwa rahisi kwa maafisa wa polisi kumfuata. Ni hapa ambapo inasemekana Maina aliomba kusikizwa na maafisa hao, lakini alama hizi za risasi zikiwa ushahidi tosha kuwa ni kilio ambacho kiliangulia patupu. Mwili wake ukidaiwa kuchukuliwa ghafla na mahala hapo kusafishwa kabla ya umati kuonekana. Kwa mujibu wa taarifa ya OCPD wa Kilimani Michael Muchiri, maafisa hao walikuwa wakishika doria eneo hilo baada ya kupata taarifa kuwa kuna genge la wezi linalowasumbua wenyeji huko.
There's no way that the police can come and claim that this boy was a criminal. We have seen a policeman chase criminals, two criminals recently, an AP policeman. He chased two criminals, arrested them. He never shot them.
Na kwa rafiki aliyetoroka kuhusiana na maafisa hao wa polisi,
Kuona yes, naweza waona, lakini majina hapana, majina sijui.
kwa sasa ni kilio cha haki kutoka kwa familia na marafiki wake Carlington Maina. Mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City.